Mtazamaji, bwana, wadau mbalimbali wanazidi kujitokeza kufuatia sakata la BELLA na SHEKH WALID. Ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli huko mitandaoni. Ni watu wanazidi kulalamika kuhusiana na tabia ya BELLA. Japokuwa baada ya kile ambacho BELLA amekifanya kimeleta madhara makubwa sana katika maisha ya SHEKH WALID baada ya kuondolewa katika uongozi kama shehe mkuu wa Dar es Salaam, ni kwamba BELLA ameendelea kurekodi video nyingine tena za sasa hivi bwana, zimekuwa ni nzito zaidi kwa sababu amekuja na receipt, amekuja na ushahidi kuonyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye na SHEKH WALID. BELLA amevujisha baadhi ya video, screenshot za video call ambazo alikuwa anazungumza na SHEKH WALID, lakini pia vile vile amevujisha chatting, amevujisha message za miamara akiwa ambao alikuwa anawasiliana na SHEKH WALID huko mitandaoni. Sasa hii bwana inazidi kuharibu image ya SHEKH WALID katika jamii kwa ujumla, na wadau, ndugu, jamaa, marafiki wa SHEKH WALID wamejitokeza wakiwa wanakemea swala ambalo BELLA analifanya huko mitandaoni. Hebu msikilize huyu hapa, ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa SHEKH WALID, ameamua kuzungumzia swala hilo kiundani zaidi.
Huyu mwanadada BELLA raia wa Burundi bado anaendelea kumchafua shekhe. Siku 14 zimepita, ametrendi sana kwa kumchafua shekhe mpaka shekhe ameng'atuka kwenye ushehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini bado anaendelea kumsakama. Ina maana inaonyesha kabisa huyu mwanadada BELLA nyuma yake kuna watu ambao wanamsupport, kwa sababu nguvu hii ya kujiamini, nguvu hii ya kufanya haya anayofanya anaitoa wapi? Kwa sababu kusudio alilokusudia kumtoa shekhe wa Dar es Salaam limetimia. Hii ingine ni zuga tu, sijui shekhe wa Singida ametolewa, shekhe wa Kigoma ametolewa, hiyo ni zuga tu. Lengo kubwa ni kumtoa SHEKH WALID, wamefanikiwa kumtoa. Lakini ninachokaa najiuliza, hii nguvu huyu BELLA raia wa Burundi anajiamini sana, kila siku anaposti clip, hii nguvu anaitoa wapi?
Hivi hapana. Ndo ana wewe.
Ujiulize, na wewe unatakiwa kujiuliza hii nguvu na mtu ambaye huyu mwanadada anaitwa BELLA.
Na ndo ana.
Nachojiuliza mpaka sasa, na wewe ambaye mtazamaji unafuatilia peji yangu unatakiwa kujiuliza, hii nguvu ya kuposti clip kila siku anaitoa wapi? Kwa sababu bila ya ushirikiano, bila ya kusapotiwa na mtu ambaye yuko nyuma yake, asingejiamini kiasi hiki, kwa sababu kila siku ni mtu wa kutoa clip, na clip nyingi anazozitoa zinazidi kumchafua shekhe wetu. Sasa swali la kujiuliza, na wewe unatakiwa kujiuliza, hii nguvu anaitoa wapi huyu mwanadada anaitwa BELLA, raia wa Burundi? Hii nguvu anaitoa wapi? Kwa nini anajiamini? Kwa nini bado anaendelea kumsakama SHEKH WALID, kumsakama kiongozi huyu wa dini? Sawa, mmefanikiwa kumtoa, lakini hii nguvu anaitoa wapi? Kwa sababu ninakaa najiuliza, na wewe ambaye lazima ujiulize kwamba hii nguvu huyu BELLA anaitoa wapi? Anajiamini, anatoa klipu za kumchafua shekhe, bado anaendelea kutoa klipu, bado ametrendi kwa sababu ya kumchafua shekhe, kwa sababu ya kuzungumza mambo ambayo hayaendani na jamii. Kama ni kweli amekuoa hajakuoa, kwa sababu SHEKH ALWALID tayari ameshang'atuka na kuondolewa katika nafasi ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tayari ameshatolewa, na sababu ya kumtoa ni huyu mwanamke. Tusiyumbeyumbe kwamba sababu ni hii, sababu ni hii. Hapana, mashehe wa Singida, shekhe wa Singida na shekhe wa Kigoma wale ni kama sababu ni kuzuga ili kuonekana kwamba na wao pia wametolewa, labda kuna mambo mengine yanayoendelea. Lakini ilikuwa hakuna sababu ya kumtoa SHEKH WALID, ilikuwa hakuna sababu. Lakini imefika hatua mpaka sasa huyu mwanadada bado anaposti klipu mbalimbali za kumchafua shekhe, yani bado anaendelea. Sasa najiuliza, hii nguvu anaitoa wapi? Lazima tukae tujiulize.
Mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimuonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shekhe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shekhe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shekhe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shekhe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nikauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, kasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko radhi kufa, lakini nimemwa. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie. Mimi mwanamke napitia shida, kisa SHEKH WALID, kisa Sheikh mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake. Napitia mateso mimi. Naomba mnihurumie, watetezi wa wanawake, munisaidie, mimi nateseka. Waziri Mkuu, najua ubagui baba kwa kuwasaidia watu. Naomba unisaidie mimi kamlee mwanangu kwa amani.
Yeah, so.